Hawa wataalamu ni wavivu sana kutoa elimu kwa level yao. Wewe fikiria, mimi nitoka Dar es Salaam kwa mwaliko wa mkuu wa mkoa. Namshukuru sana Mheshimiwa Amos Makalla. Ni mtu ambaye ana ndoto, asio mimi nimesema amezaliwa tofauti kidogo. Unajua ukiwa kiongozi ukizaliwa tofauti ndio unaitwa kiongozi. Unajua ukiwa kiongozi alafu umezaliwa sawa na wenzako, uongozi unakuwa sio kiongozi. Lazima uoneshe utofauti. Sasa nani Makalla, Mheshimiwa Makalla alijaribu kuwaita watu wakatoa yale ambao wanaona ya msingi, na likiwepo hili la mfumo wa elimu ya msingi. Walieleza vizuri sana kwa kupitia uwasilishi pale. Lakini mimi niliona kwamba Watanzania wanaelewa bado tu kwamba elimu kama hivyo umefanya wewe haikupigiwa kelele sana. Kwa hiyo watoto wamejiandaa, Watanzania wamejiandaa, na huu mfumo tumejadili miaka 5. Sio kwamba umeletwa leo, ni miaka 5. Miaka 5. Kwa hiyo kama utatekelezwa, maana ni utekelezaji sasa kwamba umepita kwenye ngazi zote. Sasa nirudi kwenye hoja yako ya msingi ya kwamba aliita wadau. Na mimi nataka nikwambie katika watu ambao walifanikiwa kwa haraka labda kuona ombo la elimu, ndio hii inayotaka sasa hii elimu ya nani, elimu ya msingi inataka wadau wajadili mara kwa mara. Mkuu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa amejaribu sana kuifanya hiyo kwa kiwango kikubwa, na impact yake labda au matokeo yake yameonekana. Na mimi nimetembea leo, nilikuwa kwenye ziara ndogo tu, nimeona matokeo ni makubwa sana yale yaliyotamka mkuu wa mkoa, makubwa. Saizi tunavyoongea saizi tuna watoto ndio waende sekondari. Hawa watoto ni wadogo sana. Hawa watoto wanajiunga sekondari Januari hii. Madarasa yalikuwa mpungufu. Lakini huwezi kuamini, na mimi nitumie nafasi hii tu kuwapongeza wazazi wa mkoa wa Mbeya na mkuu wetu wa mkoa amehamasisha vya kutosha, na ninavyoongea saizi madarasa mengi yako Elinta. Mimi nimepita, nimeona pale. Wazazi wamechanga. Hii ndio elimu ambayo mimi naijua, ambayo watu wa nje walikuwa wanaitaka. Tanzania ndio tunatakiwa tufike hapa. Ndio maana sasa ya kwamba elimu ya msingi inaenda pamoja na wadau, pamoja na wazazi, pamoja na nyie vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba swala la elimu ya msingi linakuwa linaeleweka kwa upana wake. Na ndio maana ikaja sasa elimu bure. Na elimu bure maana yake elimu pasipo malipo, maana yake si tu kila kitu itatoa serikali. Ile ina vipengele vitatu. Kuna majukumu ya serikali, kuna majukumu ya jamii na kuna majukumu ya wadau. Na si umeona wadau tulivyo play part yetu vizuri. Na tumeona jamii ilivyo fanya kazi yake vizuri. Na tumeona serikali ilivyo fanya kazi yake vizuri. Sasa tunaongelea Mbeya mpya, Mbeya yenye matokeo sasa kutoka 22 mpaka ya 17. Hiyo ndio Mbeya ambayo mimi natamani siku moja wote tuongee. Na ndio maana ya sasa kwamba haya ambayo tunayasema sasa ndio yanaenda kuakisi elimu ya msingi na kitu ambacho tulikuwa tunakijadili ndani ya miaka 4 tunaumiza kichwa. Kwamba mtoto akienda shule asome na asome kweli kweli. Sio tu kwenda shule, asome na wazazi wahusike na serikali ihusike. Sasa tuko utakatifu mtakatifu, wadau, serikali, wazazi. Mbeya tumeweza hilo. Kwa hiyo kama kumpongeza, tumpongeze mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kutuunganisha kwa pamoja, kwa sababu angekuwa mtu mwingine angeweza kutubagua. Lakini yule kakaangu, mimi ni kakaangu, rafiki yangu mpendwa, amejitahidi sana. Pongezi zake zimfikie, na mimi nafikiri ni wananchi wa Mbeya watakuwa choyo wa fadhila tu. Lakini umeona ametuhamasisha wadau. Leo tumeona kina Dr. Tulia Ackson. Umeona yule mama anavyokimbia na masuala ya elimu.
Yes.
Watu hawapendi kuongelea, lakini mimi mpaka nitaingia kaburini yule mama nitamuongelea in positive way.
Mtaongelea.
Kwa sababu nimeona, nimesikia, nimetembea naye, nimeona anavyofanya na anatoa kutoka moyoni.
Okay.
Hatoi eti kwa sababu ya interest kitu fulani. Anatoa kutoka moyoni. Na anavyopanga jambo lake mpaka unaweza kumshangaa. Anasema hili tutaifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa kufanya hivyo, umeona sasa tumeanza kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtindo huu sasa elimu ya msingi itaenda vizuri. Elimu ya msingi changamoto yake ni hizo, kwamba kama wadau hawajaelewa, kama jamii haijaelewa, ni kwamba mtapiga kelele sana lakini hamtafanikiwa. Kwa hiyo kwa hili naomba moja kwa kutumia tu sauti yenu.
Tuendelee kuiboresha elimu ya msingi hii ya kwamba kwa sababu haina mabadiliko makubwa.
Yes.
Zaidi tu ni kuondoa kale ka fikra kwamba utaishia darasa la saba. Kale ndio kaondoke. Lakini unajua tumekuongezea huku chini, nimekuambia kwamba sisi hatukusoma chekechea.
Elimu ndefu sana.
Watoto wetu walisoma wapi? Chekechea, si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo manake tumecompensate kule chini au tumeweza kufanya vizuri kule chini. Kwa hiyo niwaondoe hofu wa Tanzania, niwaondoe hofu wana Mbeya, niwaondoe hofu wana jiji la Mbeya kwamba elimu inayokuja ni bora bora, inakizi mahitaji ya jamii, inakizi mahitaji ya mtoto, inakizi mahitaji ya dunia. Na mimi ndoto yangu siku moja, kama mnavyofanya, ndoto yangu siku moja nione mtoto ameweza kidato cha 4 harudi tena kusema baba, unajua sijasoma. Nione mtoto wa Mtanzania anaweza kuongea lugha ya kitaaluma. Tuseme lugha ya kitaaluma, Kiswahili fasaha, malezi fasaha, nidhamu fasaha na lugha sasa za kigeni fasaha. Maana huyo ndio msomi. Kinyume na hapo, huyo sio msomi.
Sawa.
Msomi ni yule anaye anafanana na alichokipanda.
Okay.
Kwa hiyo jamii inajua amesoma, na testi ndogo tu au tuseme majaribio madogo, kutaka kujua jamii ikujue kwamba umesoma, ni lazima urudi kwenye jamii. Labda tu niwape wito wa Watanzania, wala usije ukatafuta madigrii 200.
Wao wanarudi kwenye jamii.
Yaani unaweza ukawa na degree moja, unaweza ukawa na degree 2, unaweza ukawa na
Yeah.
Unaweza usiwe nayo pia.
degree 3. Ya, unaweza, lakini jamii ikakutofautisha kwamba elimu uliyopata wewe na aliyepata fulani tofauti yake ni moja tu. Elimu aliyopata Esau inasaidia jamii, na hiyo ndio elimu inayotakiwa duniani. Kwanza mfahamu Iyela ilikuwa na elimu iko chini sana kwa sababu iliingiliwa sana mambo ya siasa. Lakini ninavyoongea na furaha na watangazia Watanzania na wana Mbeya, Iyela imebadilika, imekuwa mpya. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa uzito. Tunawashukuru sana wadau wengine ambao nilianza kwa utani, nilifanya jambo ambako nimetoka, lakini tutakwenda kumalizia Iyela huko kwa kuwa na upungufu wa vyoo vingi vya kisasa. Sasa tunaenda kumaliza. Tukimaliza Iyela sasa tunahama, tunaenda mkoa mzima wa Mbeya. Kwa hiyo mwaka 2018 tutasambaa mkoa mzima wa Mbeya, na hatukufanya Iyela tu. Mimi nimeenda mpaka Ikuti Rungwe, nimeenda Tunduma, nimeenda Dodoma, nimeenda Ikuti, nimekarabati shule Ikuti. Sasa kule sio Iyela. Nimeenda kata ya hii Mwanjelwa hapo, tumeenda tumekarabati zahanati na Dr. Ackson Tulia, naibu speaker. Tumeenda huko Tukuyu, ndio tumesambaa sana. Nafikiri kama watu wa mkoa wa kupendelewa wangesema Tukuyu tumewapendelea sana. Lakini Mbeya mjini, mfahamu jamani, heshima inaanzia nyumbani.
Yes.
Mimi nimezaliwa Iyela na ni mkazi wa Iyela. Niliona faida kubwa ya mimi kusoma ni mimi kurudi kuangalia wadogo zangu na ndugu zangu wanaendeleje na elimu. Nashukuru Mungu ninavyoongea sasa, mtoto wa kwanza wa mkoa wa Mbeya ametoka kata ya Iyela. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Mtoto wa kwanza wa mkoa wa Mbeya ametoka kata ya Iyela. Mimi nimesoma kwa maisha magumu sana. Mama yangu aliuza kila kitu. Yaani mpaka nilikuwa nimepiga goti kwamba aliuza mpaka mashamba. Mamangu alikuwa ni mama ntilie. Mimi nilishuhudia mamangu akiungua usiku saa 9, na ndio siku ambayo nilibadilika kwamba kumbe kuna watoto wa maskini wanapata shida. Hivi ninavyoongea, kesho kutwa tarehe 8 tunawasafisha watoto 40 kutoka mkoa wa Mbeya, tunawapeleka Dar es Salaam na wasimamia mwenyewe waje kuwa chachu kama Mwaselela mkoa wa Mbeya. Nimewachukua wote, naenda kuwasomesha kidato cha kwanza mpaka cha 4 bure. Kwa hiyo hiyo ndio faida ya mama yangu ambaye yuko ametangulia mbele ya haki, na babangu ambaye babangu alikuwa mlinzi. Kwa hiyo siri kubwa ya mafanikio yangu ni uchungu wa wazazi wangu waliopitia katika kunisomesha. Kila mwaka nitakuwa nasomesha watoto wasiopungua 30. Mwaka huu nimechukua 40 kwa heshima ya baba askofu aliniomba watoto 20.
Okay.
Yeah. Nimechukua mkoa mzima, sijapendelea.
Sawa.
Mkoa mzima. Lakini inatimiza ndoto yangu, na mimi ni mtoto wa mnyonge. Nataka niwape furaha wa Tanzania na wana Mbeya. Mimi nitawatumikia bila kujali vyama vyao, bila kujali wanatoka dini yao. Mimi nitasaidia mtoto yoyote, wala sitauliza umetoka wapi. Mimi nitauliza tu umepata marks ngapi.